Mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, shout out to Vodacom, na wewe ni Presence moja kwa moja kutokea headquarters za Wasafi Media, ambapo leo ni siku rasmi ya kuzaliwa ya dada yetu kipenzi kabisa kutokea Wasafi FM, Dida Shaibu Mashamsham kutokea kipindi cha Mashamsham. Na kitu ambacho kijuu leo Dida anakwenda kuwa surprise na Lawarda, lakini Kiroboto na timu yake yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kusherehesha tukio hili kwa ukubwa, au sio bwana? Jamani, karibuni sana Warda na wengine. Tupandeni juu Kiroboto, twenzetu juu. Yes, tunaelekea juu sasa kwa ajili ya kwenda kumsurprise Dida. Kama ambavyo unaona Warda yuko hapa pamoja na timu yake na watu wengine wamekuja kwa ajili ya kuja kumsurprise Dida, ikiwa tunasherekea sikukuu yake ya kuzaliwa.
Sasa jamani, yuko hapa nimemwona dadangu Eshe Kinde, nimeona tarumbeta la ndugu yangu Kiroboto yuko pale, lakini pia nimeona dadangu hapa yuko naye kama kawaida, Mama Omari fans mwenyewe hapa, fundi mtaalam.
Eshe Kinde, Kiroboto, engineer mfalme kabisa. Junior. Ana baya huyu. Fans, fans, fans.
Lakini pia nimeona Mchaga OG amekuja kwa niaba ya Wasafi TV, na Mchaga anachukua exclusive yote hapa, au sio eh?
Yes. Exclusive. Rudia hiyo.
Exclusive. Exclusive, au sio eh? Lakini Mchaga, dada yetu Walda hapo unaweza ukaanza kuzungumza naye. Na Walda, karibu kwenye mic, wewe ni mtu ambaye umezoea.
Wada sogea kwenye kipaza sauti pale. Umezoea, sio mgeni wa mama.
Dida, wakati huo Walda anazungumza nakuja kumwokotea pesa.
Wewe kashaokota mwenyewe siku nyingi tu, unamjua huyo.
Dida, pesa ziko wapi?
Okay, kwanza wazima. Sawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nakumbuka kila ikifika tarehe 22 ni siku ya alozaliwa dadangu.
Ndio.
Yeah. Ilikuwa ni wiki mbili nyuma nilimpigia simu Juma Lokole, nikamwambia naomba ratiba za kazini kwenu ili nijue kama wanaenda mtaa kwa mtaa, ile wanaenda mtaani kumenoga.
Na mtani kumenoga.
Akanambia hapana, hiyo wiki ya tarehe 22 tutakuwa tuko ofisini. Nikamwambia sawa. Basi nikampigia simu Eshe nikamwambia nataka kufanya kitu, lakini kwa sababu nakuja na kuondoka itabidi mnisaidie familia yangu, peke yangu sitoweza. Kwa hiyo naomba mjiandae, nitakuja hapo, nitatoka Morogoro saa 11 alfajiri after salat alfajiri nitakuja. Na ndivyo hivyo nilivyofanya. Nimefika asubuhi, Nika nampigia simu Juma, Juma akaniambia akifika nitablock gari yake hata kama utachelewa hatotoka kivyo vyote.
Na nimeblock wewe.
Kwa baada ya pale nikampigia simu Kiroboto, mbea Kiroboto nisindikize naenda kwa dadangu Dida. Naomba usimwambie kwa sababu Kiroboto pia nilikuwa namhofia anaweza akatoa siri yangu. Akanambia sisemi. Akanambia sisemi, nikamwambia okay, kama usemi nashukuru. Na hata leo kweli amezingatia kodi kwa sababu akaniambia nikipeleka gari yangu kule ataiona. Atajiuliza hapa nimefuata nini, ikabidi apaki mbali kabisa na hapa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba nikizungumza maneno mengi ninaweza nikamkufuru Mungu afu nikalia. Ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu.
Mashaallah.
Yaani siwezi kuiandika historia ya kitabu changu kama sijamtaja Dida hata katika paragrafu 4 mpaka 5. Nikimtoa Mungu na mama yangu mzazi na familia yangu ambao wamenilea, Dida amekamilisha safari yangu mimi.
Oh.
Yani nakuwa na mtoto akikua anatambaa, anakimbia, anakutana na watu, anafanyaje, lakini mzazi ni mzazi wake. Dida kwangu anasimama, niseme kwamba ndio director wangu, ndio kioo changu, ndio kila kitu kwenye kuelekea katika harakati zangu kutoka huko nilikotoka mpaka hapa unaponiona. Kumpenda mtu akiwa anahitajika kupendwa ni agharabu, na ni wachache ambao wanakuwa na mioyo hiyo. Alinipenda siitwi Walda, na imekuwa Walda kisa hivi na inaitwa Walda Planet, inaitwa Walda Makongo, nimekuwa na majina mengi. Ila Dida kati ananipenda, alinipenda kama mdogo wake. Hakuwahi hata yeye mwenyewe kufikiria pia kwa support yake na mapenzi yake kama angeweza kunisogeza. Kwa hiyo sioni kama naweza nikampa chochote ambacho kina thamani na yeye. Yaani hakuna chochote ambacho kinaweza kuwa kina thamani sawa na Dida. Dida yani ni mtu wa thamani sana kwangu. Akiumia naumia, akilia naumia. Hata mtu akimuumiza Dida ananiumiza.
Una vitu vya kumwelezea vingi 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 sana.
Na vitu vingi vya kumueleza Dida.
Wakati unaenda, asante sana Walda.
Yes.
Dida, chochote cha kumwambia Walda, ndugu yako, ndugu yako, rafiki yako, mtoto wa karibu.
Mimi yani mi sijui hata niongee nini kwa kweli.
Na najua
Na hata alivyokuwa amenipigia simu, yani kunitumia ujumbe asubuhi, hakuonyesha kama yuko Dar kwa sababu anaishi Morogoro. Kwa hiyo hakuonyesha kama yuko Dar es Salaam, na amenitumia message anasali asubuhi. Kwa hiyo yani ameniamsha, amka usali.
Amesha tusali.
Wakati huo mimi niko kwenye shuka kwa kweli. Mungu anisamehe, lakini mimi sina la ziada kwa sababu anajua mapenzi yangu kwake toka tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Ya tumepitia mengi, lakini na sijui hata niongee nini tena kingine jamani. Walda, wewe unajua, yani sina cha zaidi ya kuongea. Asanteni sana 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 sana, na Mwenyezi Mungu akurudishe salama Morogoro. Asante Shekinde, asante na kuona hawa. Shukran sana. Asante Kiroboto. Kiroboto familia yetu. Yani Kiroboto unaweza ukashangaa baadaye yuko hapa tena.
yupo tena humu ndani.
Kwa hiyo shukran sana wote, Mzee Kisauji, asante. Nashukuru pia umecheza show hapa nimekuona. Asante sana. Lakini Walda ndugu yangu asante sana, nashukuru sana. Mchagaoji shukran pia. Juma Lokole Idris Kitaa, asante Jimmy pia. HD sijakusahau. Asanteni jamani. Walda shukran sana ndugu yangu. Asante sana.
Dog dog.
Penzi, nikutakie kazi njema. Utakata keki, utakula na wafanyakazi wenzio.
Asante sana.
Ya, najua unapenda unaga maikaika ya masherehe na manini. Najua unapenda kulala pazuri. Ndio maana nikasema ije at least kidogo changu ni kukesh, kalale unapojisikia. If haijatosha utaniambia, ila mimi naondoka.
Sasa hapo tulikuwa tuamini. Chumba chake na changu mlinzi.
Yani Juma hapo kwa maana yake ambayo vimetoka. Jamani, Dida akilia Walda naye analia. Kwa anayewaliza Walda naye analia. Umeshanifaa vizuri. Si umeshanifaa vizuri.
Vyumba viwili zingatia Walda, eh?
Nimekuona hawa, kama nimekuona vyumba viwili zingatieni.
Kusindikiza birthday girl.
Dida hana nani, ana mpango wa kwenda kulala sehemu yoyote. Kwa hiyo ukitupa mimi na Juma Lokole
Sio mbaya.
tupa.
Na mimi nimo leo.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha Chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua moja kisha ingiza kiasi. Chagua mbili kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua moja kukubali au mbili kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.